Yombo Manumbu, unashtakiwa kwa kosa la
Subiri, subiri kwanza, msinishtaki, sioni mashahidi wangu.
Wamechelewa, kesi yako ni ya jinai, mashahidi mbona wapo?
Mbona kama umeniamkia?
Shikamoo. Yombo Manumbu, unashtakiwa kwa kosa la ukutwa na raia wa kigeni, hasa wazungu, Waarabu, Wakomoro na baadhi ya mataifa ndani kwako, na raia hao hawana passport, na kwa maelezo yao inaonekana umewatapeli na wengine uliwauza, na wengine wapo kwako wanakamilisha mwaka sasa na hawajawahi kutoka nje, na umekutwa pia na bastola aina ya revolver. Utaambia mahakama umeitoa wapi. Usipotoa maelekezo ya kutosha, utahukumiwa jela miaka 20 na faini ya shilingi milioni 10 kwa ajili ya fidia kwa waliowateka.
Yaani miaka 20 jela na faini milioni 10. Wewe ubongo wako umeukanyagia.
Unasemaje mshtakiwa?
Sina mashahidi.
Wapo 53, tulikuwa nakaa nao ndani.
Kama mmewapa hela.
Nimpe hela Mgiriki mi ndugu yangu. Hebu wakili endeleza mashtaka. Shahidi gani unayemsubiri? Umekaa mahabusu siku 34, hata ndugu wa kuletea juisi huna. Wakili endelea.
Asante sana ndugu hakimu kunipa nafasi hii. Hii kesi ni ngumu kidogo na ni ya kutia huruma, hasa kwa raia wa kigeni ambao pia wana familia zao na wamekutana tapeli na wakamwamini. Nitaanza na maswali kwa mshtakiwa Yombo Manumbu. Wageni waliokutwa ndani kwako, unaweza kuiambia mahakama wamefikaje?
Ushasema wageni. Kuna sheria inakataa usipokee wageni.
Wageni ambao wamepokea raia wa kigeni na hawana dhamana ya kukaa nchini, unaweza kuiambia mahakama unafanya nao biashara gani?
Hao ndugu zangu.
Hapana, mimi sina ndugu na yake.
We nene hizo ndevu kama bamia changa umeuliza wewe. Na ubishi wako ndio ungekufanya uzeekee kwangu.
Mimi sijui wewe tapeli ya nani?
Tapelia baba yako. Ndikutuma ule nauli, ulijua bombe Imbagala. Na mimi sikujui vile vile.
Tena msatrehe na mimi sijui wewe. Eti nyie najua hii. No him, do you know him? Sisi tujui wewe.
Jamani, utulivu, silent. We Muhindi, this is court of law, not public restroom. Respect the law and let process take its course. We are not here for arguments. Nawe mtuhumiwa, jibu unachoulizwa. Hatujaja kugawana mirathi hapa. Unaona tunakupotezea muda, jela ipo wazi. Kapumzike. Wakiendeleza mashtaka.
Yombo Manumbu, utafanya kazi gani?
Mimi ni mechanical shopper furniture plumbing.
Hiyo ndo kazi gani?
Hapo maana yake chochote makenika nafanya, duka nauza, furniture natengeneza kasoro majeneza, plumbing nalamba nyumba kuanzia msingi mpaka sekondari, naezeka na bati kama chuo kikuu. Malipo ni kabla ya kazi. Kama una kiwanja niambie hapo kipo wazi, tuangushe mjengo.
Uangushe mjengo na nani? Nani akupe nyumba umjengee?
Si binadamu na wateja kama wewe.
Unafuga mbwa 15 wote wa getini ulinzi. Ni wana kazi gani kwako?
Kukaa na mataifa tofauti ulinzi muhimu. Na mbwa wangu azunguluka ndani masaa 24, na mna bahati mmenikamatia nje, mngenikuta ndani mngeingiza hizo pua ningekuta virungu tu.
Ah, kwa hiyo umeweka mbwa makusudi.
Tena baba hizo mbwa zake haina adabu. Nauma pote pote.
Wewe ulitaka aume wapi ulipompa bure? Na huo ubishi wako ndio ulifanya ukosekose kuumwa mguu.
We mimi sikuchokoza wewe, naita yeye.
Ujue wewe naye Sandeo, mimi usinichanganye. Sijaruhusiwa kujibu majibu yako.
Babre, we tumbili, nani naita Sanideo?
Tumbili babu yako. Wewe ni Sandeo, wewe ni Mhindi msambao, Sunil Kisheti, Kirushuna, so Krishna, wewe ni Krushuna.
Nani? Nani mama, babu? Nasikia mimi naita mimi Kirushuna.
Wewe unampanikia nani? Kaokoe ndege huko inaungua.
Mshtakiwa.
Krushuna. Na mama mgonga nyundo.